Tunatarajia kwenda Uganda. Tunapoenda Uganda kule, je, tukienda kufungwa kule bila nyinyi viongozi kukaa mahali pamoja kujua sisi tunahitaji nini? Sisi tumeacha kazi zetu, tunakuja Simba kuisapoti uwanja Mkapa, tunaisapoti Simba yetu. Kwa nini nyinyi viongozi hamkai mahali pamoja? Leo hii mafansi wengi wa Simba leo hawajajitokeza kwa wingi kuja uwanjani kwa sababu kuwa nazo Simba, ndio maana hawajaingia kwa wingi. Na hivi mkae vizuri, mkae vizuri viongozi wote, mkae vizuri viongozi wote. Tunahitaji muwe lenu liwe moja, tujenge Simba yetu kwa umoja, la sivyo tunaendelea kupotea na tutapotea.
Bwana, je, unadhani kutoelewana kwa viongozi ndio sababu wenyewe kupata matokeo mabaya?
Tutapotea kabisa. Viongozi wako wameparaganyika, viongozi wameparaganyika, viongozi wa juu wameparaganyika. Sisi ndio maana tunasema kwamba kufa kiongozi wetu ndio kumetufanya sisi mpaka sasa hivi kuparaganyika. Aliyokufa yule Hans Poppe, aliyokufa yule angekuwepo yule Hans Poppe, sasa hivi mambo angekuwa ni mazuri, ila kwa sababu yule bwana amekufa, Mungu amrehemu. Ni kiongozi ambao ni mtu ambaye tulikuwa tunamkubali sana. Waambieni kabisa, kocha asipangiwe, kocha apange kikosi chake, kocha asipangiwe. Tunasema sisi Phiri ni mzima. Umeona bwana, kwa nini unatupangia John BOCCO kila siku? Unatupangia John BOCCO huyo huyo. John BOCCO hakuletei matokeo, lakini wewe bado unampanga. Shinikizo la viongozi mlio wa juu, acheni majungu, acheni majungu kumsababisha kocha awe mbaya. Kocha sio mbaya, ila tunataka sisi mwacheni apange kikosi chake. Kocha sio mbaya, mwacheni apange kikosi.
Bwana, kutokea juu inaarifiwa kuwa kocha amepewa mechi tatu, ikimaanisha mechi ya Azam, mechi ya Vipers Kampala pamoja na mechi ya Vipers hapa kwa Mkapa. Endapo asiposhinda mechi zote huenda akafukuzwa. Wewe unadhani ni sahihi?
Sio sahihi. Sisi tunasema kwa mafansi sio sahihi. Tunaposema hivi, sisi tunachohitaji ni matokeo, sawa. Mgunda na kocha wake, Mgunda kama ni kocha msaidizi akae vizuri, waongee vizuri, asisababishe yule mtu afukuzwe, asisababishe mwenzake aondoke. Yeye pia Mgunda sisi tunamhitaji kwenye ile timu, wae kitu kimoja na kocha, wae kitu kimoja, afanye jambo lao liwe moja. Ila mkishayumba nyinyi viongozi ambao tunawategemea nyinyi, hata wachezaji watayumba. Kila wakipiga mpira uendi, kila wakipiga pasi haziendi. Nyinyi mnapoparaganyuka nyinyi, kila kitu kinaparaganyuka. Mnapokuwa nyinyi wamoja na timu inakuwa wamoja, wanafanya vizuri, pasi zinaenda kwa mlengwa na kila kitu kinaenda kwa mlengwa. Ila mnapoparaganyuka nyinyi, jueni kwamba mnaparaganyuka, mnaparaganyisha Simba wa mashabiki, mnaparaganyisha pia pamoja na wachezaji walioko uwanjani.
Bwana, pengine mliongea mwisho mkamaliza juu ya Kibu Dennis. Leo hii ndio anarejesha alama moja Msimbazi. Unakizungumzaje kiwango chake?
Na mimi nasema kwamba ni kweli kafanya vizuri, ila Kibu Dennis kacheleweshwa kuingia, ila tungepata alau hata magoli mawili. Kacheleweshwa kufanya sabu.